Wa mbio za Mwenge wa Uhuru, pembeni huko na katibu wa Chama cha Mapinduzi, chama chenye ilani yake, wanazindua tena DP ya maji. Lakini tunamshukuru sana mbunge wetu kwa kuwa anajibu kero za wananchi. Naomba sasa kiongozi
Hivyo ndugu zangu, tunaomba mtusamehe kwa muda tuliochukua. Sambamba na hilo, Mwenge wa Uhuru leo utazindua mradi huu wa maji. Kabla ya kuzindua mradi wa maji, Mwenge wa Uhuru kuna maelekezo utaacha kwa viongozi na watendaji wote katika mradi huu. Jambo la kwanza ni mwananchi aliyejitolea eneo lake kwa ajili ya kuandaa mradi huu hapa. Viongozi wote mliohusika katika kuandaa mradi huu, katika kutekeleza mradi huu, ni Mwenge wa Uhuru unaomba mwananchi yule aliyetoa eneo kwa ajili ya kutekeleza mradi huu basi afikishiwe maji mpaka nyumbani kwake, na kazi hiyo au utekelezaji huo ufanyike kabla Mwenge wa Uhuru hujaondoka mkoa wa Njombe. Yaani kabla hujaondoka kwenda mkoa unaofuata, mkoa wa Ruvuma, nipate taarifa inayonionyesha kwamba mradi umetekelezeka, yule mwananchi ananufaika na maji nyumbani kwake kwa kutoa eneo hili. Jambo jingine ni kwa viongozi mnaotumia au mnaosimamia rasilimali fedha zinazotolewa na serikali katika utekelezaji wa miradi, hakikisheni mnakuwa makini. Hakikisheni mnakuwa makini katika matumizi ya fedha ya umma. Fuata utaratibu, zingatia maelekezo, tenda kile ulichoagizwa kutenda. Sambamba na hilo, kuna ujenzi wa vibanda vya mlinzi anayelinda mradi wetu wa maji kule kwenye chanzo. Kuna maelekezo tumeyatoa kwa viongozi, kuna maelekezo tumeyatoa kwa watendaji. Ninaomba nipate maelekezo ya utekelezaji wa ule mradi kule chini kwa yale marekebisho tunayoyaomba. Nipate picha ya awali na nipate picha mradi ukiwa umeshatekelezeka kwa maelekezo uliyotoa kabla sijaondoka mkoa huu. Hakikisheni mnafanya vile ili kuweka mradi wetu kuwa salama, kuwa vizuri na wa kudumu kwa vizazi vya sasa na vizazi vingine. Sambamba na hilo, waterfalls inayotumika kule nyuma kule, maji yanamwagika, yanatiririka. Nimetoka hapo nimeona wanafunzi wanachota maji, wengine wanakunywa. Watendaji kule nyuma bwana, rekebisheni, rekebisheni kule nyuma, weka waterfalls zinaeleweka, tengeneza mazingira salama. Ikiwezekana yawekwe mabomba au kama ni mtaro uchimbwe vizuri, ushuke chini kule kwenye mashamba ya watu. Kama kuna watu watakuwa wanafanya vilimo vya umwagiliaji wafanye. Kama kuna watu wengine watafanya shughuli zingine zinazohusisha matumizi ya maji, basi waendelee kufanya shughuli zile kule. Sio mnaacha maji yanamwagika pale alafu mnasema mradi umekamilika. Bado hayo marekebisho yarekebishwe. Sambamba na hilo, kuna maelekezo mengine tumeyatoa kwa viongozi na watendaji wa mradi huu katika tepu, mahali ambako wananchi mtakuwa mnachota maji. Kuna tepu ipo pale njiani mita kadhaa kutoka hapa. Injinia, maelekezo tumekupatia, mtaro ule unaotiririsha maji taka ambayo tayari ishadondoka chini kule unakoelekea, uelekeo ule sio sahihi. Tafuta uelekeo ambao ni sahihi ili kuweza kutengeneza mazingira salama ya kuendelea kuishi na wananchi vizuri. Sambamba na hilo, ndugu wananchi, Mwenge huu wa Uhuru unawasisitiza kuendelea kutunza miradi sambamba na mradi huu wa maji ili uendelee kutunufaisha siku hadi siku. Kuna tepu zimetengenezwa sehemu ambako tutakuwa tunakinga maji yetu. Kwa hiyo tuhakikishe zile tepu kila mmoja anakuwa mlinzi wa mwenzie. Msiruhusu mtu akafika akachezea chezea zile tepu, matokeo yake zikaharibika. Tutakaopata shida ya maji ni sisi wenyewe. Kwa hiyo hakikisheni mnakuwa makini katika hilo swala na mzingatie. Kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Sambamba na hilo, Mwenge wa Uhuru Unawapeni pongezi na unawasisitiza kuendelea kutunza vyanzo vya maji, ikiwa ni kufanya shughuli za kilimo, ufugaji katika vyanzo vya maji. Nimeenda kwenye chanzo cha maji kule, naona kuna misitu mingi mizuri inasaidia kutunza chanzo cha maji. Basi ile misitu tusikate. Viongozi watendaji, simamia hilo. Misitu ile isikatwe, muiache iendelee kutunza chanzo cha maji ili wananchi tuendelee kufurahia huduma ya maji ikiwa jirani na makazi tunayoishi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru upo tayari kuzindua mradi wa maji na kuendelea na ratiba inayofuata.
Mkurugenzi safi! Mwenyekiti wetu wa halmashauri juu! Diwani wetu oye! Madiwani wote wa jimbo Lupembe safi! Ndugu kiongozi wetu mkuu wa mbio za mwenge hizi za mwaka 2022, ninayo heshima kubwa kuwapongeza sana kwa kazi kubwa na uzalendo mnayoifanya kwa ajili ya nchi yetu. Mimi kwa niaba ya wananchi hawa na kwa niaba ya mheshimiwa diwani, kwenye hiki kijiji kulikuwa na kero kubwa sana ya maji, na wananchi hawa nilipokuwa kwenye ziara wamekuwa wakiongea mara nyingi kwamba tupelekee kilio kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na mheshimiwa diwani wetu amekuwa akinipigia mara nyingi kufuatilia ukamilishaji wa huu mradi. Nitumie nafasi hii, ndugu mkuu wa mbio za mwenge, tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba wananchi wa Ninga wamefurahi sana kwa mradi huu wa maji, na kwa niaba pia wananchi wa Ninga tunaomba umwambie Mheshimiwa Rais, sisi wananchi wa jimbo Lupembe tuko na yeye, tunamkaribisha sana Ninga akiwa na nafasi. Asante sana.
Asante sana ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Taifa, kaka yetu Sahil, naomba sasa uturuhusu tuweze kuendelea na mbio. Mama Samia oye! Nani kama Mama Samia? Kinachoendelea ni uzinduzi rasmi. Makofi na vigelegele. Asante sana. Pameandikwa mradi wa maji kijiji cha Ninga umezinduliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa ndugu Sahili Nyazabara Geraruma tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2022. Makofi na vigelegele. Ndugu kiongozi, naomba tusogee pale ili uweze.